Kwa majina naitwa Dolvin Kemto, an official employee of VML. I'll take you through a brief introduction of VML. VML is an online company whereby the only task you do in VML is installing apps and submitting them in their website. Through installing apps and submitting to their website, that's how someone earns. Now, through earning, there's a deposit that you must pay. We have a deposit of job levels. We have from job level 1 to job level 9. From job 1, you pay a deposit of 21,000, you'll be earning 70 bob per day. Job 2, you pay a deposit of 8,400, you'll be earning 280 per day. In job 3, you pay 25,200, you'll be earning 750 per day. So the requirements are only that you're supposed to have your smartphone and you know how to operate your smartphone, and the deposit pia, so that you can qualify in being a member. And if you want to know more about VML, there's an internship that we offer for 4 days so that you can be able to know what is happening in the VML and the type of task you're doing in the 4 days. After the 4 days, then you can be able to be an official employee. But it's not necessarily that you be an internship. Like lazima unaweza kuja tu na hiyo pesa yako ukuwe nini, ukuwe official employee. And we have two offices currently in Kenya. We have one in Embakasi and here yenye tunafungua leo in Nakuru. So if you have anything, you can come find us here, you can ask question. Unaweza tupata in person as the members here. Alafu hatuna limit ya age, like you're supposed to do the work through a certain age hadi age gani. No. Kama uko ready, hata a person who is even 90 can do the work. 'Cause ni kukaa tu kwa nyumba, kuinstall app, submit in the website, and you just earn your money. So that's how people get their income. Na pia haiwezi haribu your daily activities, because the task that you're doing, it only like takes 10 minutes of your time and you're done with the task na unaenda kufanya shughuli zako za siku.
Okay, one question, just a quick one. Do you have like a territory barrier? Does anyone mwenye hata kama ako pale Eldoret, Naivasha, do you need them like physically ama they just can apply online?
Now, si lazima kuja physically, you can just apply online. Like hatuna limit ati just sasa juu tuko Nakuru, watu wenye wanafaa kuingia kwa hiyo business ni wa Nakuru peke yake. Hapana. Like you just send your link, mtu anajoin hata kama ako Wajir, hata kama ako wapi, anapata tu link na anakuwa self-employed. Yes.
What is the assurance unapea yule youth anataka kujiunga naye?
Yeah. I'll be a bit audible.
Alafu unajua Yes, okay. What is the assurance unapea yule mtu anataka kujiunga na nyinyi? Juu of late kumekuwa na a lot of pyramid schemes.
The scams. Yeah.
What makes you different from those other sites? Juu mtu anaingia leo, after few months mtu anajaribu kuingia anapata some error 404, haezi ingia tena na asha invest.
Yeah, thank you. Sasa, yeah, venye tumekwanga like youths, tumekwanga scammed in so many times, like so many type of scams here in Kenya, si ndio? But for us, we offer internship for 4 days. No, niliongelea. For the 4 days you do internship, you'll be earning 70 bob per day for the 4 days. After that, unaweza withdraw pesa. Unajua as Kenya tunakwanga like, hii kitu ni legit kweli, until I withdraw money, nikuwe na pesa yangu kwa mkono ndio niamini. So through the internship that we are offering, na pia the testimonies of our guys here, they've been official employees like for many months right now, and they're really earning. So it's just a legit thing to security. The security is good. Hakuna hizo za internet security zenye unapata leo umelala, kesho umeamka unapata haiko. No. Everything yenye ina happen kwa VML being notified kwa app, kwa nini. There's a group tuko nayo. So anything that happens in the group ama anything that happens in the system, you're being notified before it happens. Yeah. We here in Nakuru, and we can also give out our numbers so that msee anaweza tu contact. Yeah. Like my number is 0793692055. You'll get me through the number and maybe get the link so that you can be able.
Any social platforms?
Yeah, I have TikTok, Dolly Black, Facebook, Dolly Black. You'll just get me there. Yeah.
Kwa majina naitwa Tekla Chelagat, ni mkaaji wa Nakuru na niko na biashara nimeonyesha vijana wetu wafanye, wasikae nyumbani tu. Tuko na biashara inaitwa VML.
Na tumefungua leo ofisi officially hapa Nakuru. Ofisi ingine iko Nairobi, na tunashukuru wenye walituajiri wako UK, na tukapea vijana kazi, hakuna kuishiwa tena. Tutakuwa tukiweka chakula mezani, ni kufanya tu online business na vijana hata kama iko shule atakuwa na school fees analipa nyumba, haezi sumbua mzazi. Tunashukuru sana VML.
Majina naitwa Edward Wambogo Amu, nimetoka Samburu County huko Maralal. Nimejoin VML last year na nilijoin kupitia mke wangu, alikuwa ameingia kwa internet kutafuta hizo online jobs, akapata hiyo VML, akafanya hiyo VML for like one month, hatukuwa tunamwamini. After 40 days alienda kuingi, alianza, sorry, alianza kwanza na internship kwa sababu kuna scam mara nyingi kwa internet. Hiyo 4 days alipofanya internship alikuwa analipwa 70 shillings times 4 to 80. Ku withdraw hatukumwamini, tukamwambia enda withdraw kwa M-Pesa tuone pesa. In fact ali withdraw akatuonesha cash. Hapo ndio tukaanza kugain trust, lakini trust haikuendelea hapo. Tukamwambia hebu endelea after one month tuone kama hii ni scam. Actually after 40 days, no, after internship she risked, alirisk akaingia kwa J3. Hiyo ni job group 3, J3. Kuingia hapo aliweka 25,200, ikawa kwa siku analipwa 750. Baada ya 30 something days pesa zake zilifika 30,000. So ukiwithdraw hiyo 30,000 huwezi pata 30 yote, kuna charges wanakukata kama 3, aka withdraw 27,000. Hapo ndio niliamini hii si scam, ni legit. Mimi nikaona hapana, mimi pia nikaingia, na si kuanza na internship, kwa sababu yeye alianza na internship mpaka akafika J3 na akalipwa 27,000. Mi kuingia juzi 3 days ago nime withdraw 27,000. So kile naomba wa Kenya, si ati Nakuru County, Samburu County, Kenya kwa jumla, this is an opportunity tumepata ya self employment. Ile mambo ya kwenda kwa street ku demand for employment na nini, inafika wakati sasa tuachane nayo, tujiemploy. Tunajiemploy aje? Through online jobs kama hii ya VML. Kwa saa hii sisi kwa familia yetu yote tumeingia VML na tuna benefit. Yes.
Hamjambo wa Kenya. Asante kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Honorable Kandie. Mi ni mkaji wa Nakuru Town West. Mi pia ni mgombea kiti ya Nakuru Town West kama mbunge 2027. Kwa sababu ya haya mimi ningetaka kusema kwamba vijana wetu ambao hawana kazi, mimi ningewahimiza kwamba hii ni platform ambayo imekuja, ambayo inapatikana kwa online, ambao mimi kama kiongozi ningetaka vijana wetu ambao wanaishi Kenya hii yetu tuache kwenda barabarani, tukuje tuingie kwa hizi apps ambazo zimekuja, tujitafutie ajira ili tuweze kujikimu kimaisha yetu. Tuache kutegemea serikali yetu kuchora mabonzo ati oh, ati nani amefanya nini, hiyo haitusaidii. Tuingie hapo na utuone mabadiliko kwa maisha yetu, na alafu pia itatusaidia pia kwa wale watu ambao tunawategemea. Kama unaona serikali yetu inatutegemea kwa mambo ya tax. Unajua the moment tukiingia hapo alafu tuanze kufanya business alafu pia sisi tuanze kujikimu kimaisha, itakuwa ni rahisi kwetu pia kufanya nini, kulipa tax, na serikali yetu itakuwa tajiri na itafanya kazi zingine. Tuache kwenda kwa barabara, hiyo kwenda kwa barabara isaidie hata moja. Alafu pia wazazi wetu ambao huwa mara kwa mara huwa wanategemewa na vijana wetu, hawa hatutakuwa tunategemewa na vijana wetu. Tutafanya nini? Tutakuwa tumejikimu. Otherwise mimi VML, it is the best way to go. Mimi kama kiongozi ningependa sana tuende kwa hiyo njia, na nitashukuru sana kwa kila wakati. Wakenya tupendane, tuishi kwa umoja, tuishi kwa upendo. Sioni kama sasa sisi kama Wakenya kama tunaenda kwa laini ya ukabila tena, tunaenda kwa ile shida ambayo iko mbele yetu, na Mungu atatubariki.
Kenya ni smart, kila mtu anatamani kuishi Kenya. Kenya ni nchi smart sana. Sasa nikienda kupeana microphone, mimi ningependa kualika seneta wangu mtarajiwa anaitwa Mheshimiwa Sande, pia akuja aseme maneno kidogo kuhusu hii mambo ya digital platform.
Kandie, I'm very happy to have been associated with the VML family, and I have only one word to say or to appeal to the government. We have what we call youth development funds and all other fundings that are given to the youth. This is one of the platforms that is legit, genuine. I am appealing to the government to channel those funds and to give the youths at least something to be proud of than calling them for maandamano, calling them for rallies, paying them as goons to go cause mayhem. So as the senator in waiting in Nakuru County, this is the way to go. We need to create employment. We need to give hope to our people. We cannot be in a country that only the president is fighting and his deputy and chaos all over. We want to be in a country that is self-driven economically. Serikali haiwezi kutupatia kila kitu, si ndio? Let us all put our hands together and help each other to grow. I cannot want to run an economy that is poor, an economy that is full of debt. VML is a sure bet for investment. I am appealing to especially people within my county. I want to be selfish kidogo. Our Gen Z boys and girls, embrace VML for your future. Here is our offices. If you have any query or you feel you are not satisfied, come here. Take us, put us to task. We'll explain to you everything and give you a way out. For those of you who are watching at me at home, you have an opportunity. You will send our platform to you and you log in. Join the business. Hapana kaa nyumbani ati hakuna kazi. Unaweza kaa nyumbani na ufanyie kazi nyumbani, au namna gani? VML hoi. Our sister Tekla is our CEO in Nakuru, and if you have any question or anything to do with the office, she will answer. But for now, she's going to give you a preview of what should be happening in our platform, VML.
Okay.
Tekla.
Karibuni sana Nakuru VML office. Tunafungua leo. Tunakaribisha vijana wetu wenye hawana kazi wakuje tuajiri. Tuko na kazi hapa. Kila kitu yenye unafanya hapa unapata ya kulipa rent, unapata ya kukula. So tunawakaribisha officially, tunafungua leo, ukuwe na pesa mkononi. Ukiwa na swali yeyote, tunafanya online business, tunaweza register kila mtu everywhere mwenye ako, kama ni Nairobi, Nakuru, Eldoret, tunafanya online na unapata pesa mkononi. Karibuni.
Ofisi za VML Nakuru, na ningependa Wakenya wote wajue kwamba VML is the solution to eradicate poverty in Nakuru and Kenya at large. Kwa hivyo, as the senator in waiting, ninawakaribisha nyote tunapofungua rasmi. Wa Mr. Wambugu, nawafungulia ofisi iwe ya manufaa kwa Wakenya na ikatupeleke mbali, tuondoe umaskini katika taifa la Kenya.
Tupige makofi jamani, piga tu makofi. Asante.
Tunaweza ingia, Tekla na Wambugu waingie watupokee, alafu wengine wote wakuje ndani baadaye. Sawa sawa. Tushangilie.
Nakuru, ndani ya Nakuru City ama Nakuru County imefunguliwa rasmi jamani. Imefunguliwa si mwingine bali ni Mheshimiwa Sande.
Wow.
Na ishara kwamba tu mambo iko sawa.
Karibuni nyote sasa, tukaribie wenye wako tayari VML office, all office officials coming.
Karibuni, karibuni.
Sawa sawa.
Wenye wameregister tayari wakuje tuwapee zawadi. Tuwapee zawadi. Kama unajua umeactivate account yako, kuja tukupee zawadi. Tuko na zawadi.
Okay, for the members wenye wamejoin leo, please mnaweza kuja ndani mpewe zawadi yenu ya siku. We have Rebecca,
Kuna Marion, we have Nancy.
we have Marion, Nancy, na pia account ya kujoin, you can either interact na one of us so that you can be able to join.
Come in, come in.
Unaweza ingia.
If.
If you know you have registered today, please come in, just come in officially. Bwana Kandie, these are now our guests. Yeah? Si tuwapigie.
Right.
Sasa okay.
Right.
Going to citizenship.
Kama mama hapa mbele tukupee zawadi yako. Tunampea sukari na majani J1.
That's a motivation.
Yes.
Yeah, it's a motivation.
Yeah, amejoin leo, tuna motivate na sukari na majani kwa siku ya leo.
Okay, hadi ni kumotivate, like to appreciate for joining us na pia trusting us in the platform ya kutengeneza pesa.
See, I want a one Gen Z.
When is it?
J2.
J2.
Amejoin J2.
I want to address the media kidogo hapa. Yeah, young people, this is my son who is now trying to find his way to have money in his pocket. He's a Gen Z. So let him be your backbone or your role model in what he is endeavoring to do. He's a J2, and believe me, by the end of 3 months, he will be earning more than 5,000 to 8,000 per month. So, Gen Z, wherever you are, I don't want you to strike from the street. I want you to strike money and become what you are supposed to be. Sawa sawa. Tupigie Gen Z makofi through online.